Mambo vipi?
Umetaja laki hapo.
Mara mwisho tumefanya interview pale, nilikwambiaje Mwarabu lazima nitamfunga goli 4 hapo, kaniambia haiwezekani, nikamwambia tunawekea na laki hapo. Uongo kweli?
Nakumbuka.
Nimepiga sijapiga?
Umepiga baba.
Nakwambia kitu kimoja, nakuagiza. Mwambie hivi, Faisal apokee simu ya Mudathir.
Umemfanya nini?
Wewe mwambie Faisal apokee simu ya Mudathir akitaka mambo yaishe.
Kwani hiki anachokifanya muda si alikifanya Fei?
Hajakifanya ila tu alimwambia ukiondoka mimi naenda kuweka utawala King. Mudathir haya. Halo.
Hebu tugusie kidogo mchezo wa leo. Kitu gani hasa kimekukosha kuanzia kipindi cha kwanza na cha pili?
Vyote tumevimenikosa kuanzia mashabiki, vibe la mashabiki. Umeelewa? Viongozi walivyojipanga, performance ya timu, wachezaji walivyojituma, viongozi, umeelewa, wameshikamana mpaka timu leo tunapata ushindi. Kwa mara ya kwanza tunaingia robo kama Ivory Coast. Watu walikuwa wanatubeza.
Tunajaza uwanja.
Hatu uwanja kujaza kwani muhimu kuliko pointi 3? Uwanja ajaze wao waishie robo.
Leo sio pointi 3 tumjue. Leo tumepata 3 na robo finali.
Leo pointi 3 na magoli 4 na robo finali.
Na robo finali juu.
Tumevunja rekodi. Blaza, sio kwamba tujaze uwanja, uwanja ajaze wao. Sawa, si hata tukiwa 10 humu tunachukua pointi 3.
Yaani leo tumepata vitu vinne hapa.
Ndani ya miaka 25 mmeitafuta tiketi ya kuingia makundi na mmefanikiwa kufanya hivyo. Lengo la kwanza ilikuwa kuingia makundi. Sasa hivi Young Africans tunaizungumzia katika level gani hasa?
Yaani bwana, miaka 25 ambayo ni vitu ambavyo kama mtoto wa kiume kubalee. Kwa hiyo saizi amebalea anaamua kuoa. Kwa hiyo si Yanga saizi tumeamua. Umeelewa? Tumebalee tunaoa. Kwa hiyo sasa tunaenda kwenye harusi. Harusi yenyewe tunafunga na Mamelodi Sundowns.
Unamtaka
Sio kwani hawa Waarabu si nilikwambia tunawataka kwenye kundi letu la Waarabu hao wawili? Tungekaa kwenye kundi lile kule la mafala tungeonekana sisi tunawaonea. Tukamwambia tunataka Waarabu wawili hao hapa. Sasa hizi tunamtaka Mamelodi Sundowns, ikishindikana amlete Man City.
Man City.
Man City kwani kuna ubaya gani? Quality ya wachezaji wetu blaza nilishakwambia. Unamwona Pacome leo ambaye tulikuwa tunamwona. Man U pale anacheza mwanzo mwisho. Ibrahim Bacca Arsenal anacheza mwanzo mwisho. Sema basi tu.